Bongo.
Nilivyosikiliza maelezo yake, nilivyomwangalia yeye na kusikiliza maelezo yake na mateso aliyoyapata akiwa ughaibuni, lakini pia nikasikiliza maelezo ya jirani yake ambaye ni kabinti kamoja hivi kalikuwa kanasimulia na maisha anayoishi pale ndani, kwamba anaweza kukaa wiki nzima yuko ndani, akitoka anatoka mara moja moja, kula yenyewe kidogo kuna shida. Niliona kwa ujumla kwa vyote vile, kwanza ni Mungu kampenda mpaka tunamuona pale, mpaka anakuja anaonekana, ni Mungu tukampenda kwa mateso aliyoyapata kwa binadamu wa kawaida na maisha anayoishi. Haviendanagi hivyo vitu. Yaani mtu kama yule anatakiwa akae na watu karibu, aonyeshwe upendo, yani ndio ata sustain. Otherwise watu wanafikiriaga mambo mabaya zaidi. Mtu aliyepitia maisha kama hayo, ukimwona na bado anaishi maisha aliyokuwa anaishi kwa mujibu wa yule jirani, ni Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na yeye mwenyewe ni kwa sababu nadhani elimu imemsaidia pia. Yani ukubwa wa elimu umemsaidia. Alikuwa nadhani akifikia sehemu angekuwa ni kawaida tu mzee lazima upasuke kichwa. Yani utakufa hata, yani utaanguka hata bila sababu ya msingi ukafa, kwa sababu vitu vilivyokutokea na maisha unaoishi yani vinakuchanganya, vinakupasua kichwa. Lakini yeye ameweza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba alichokuwa anahitaji kwa huo muda ni kupendwa, kuonyeshwa anapendwa, kuonyeshwa watu wanamjali. Na bahati nzuri baada ya ile kauli mimi kuitoa, ikawa kama sijui watu walinisikiliza au watu waliamua tu wenyewe, nikaona watu wameonyesha upendo mkubwa sana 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 sana. Anatabasamu kile unavyomuona ameenda huko, yani anatabasamu, watu wanampokea, watu wanamwalika katika mialiko mbalimbali. Yani unaona kabisa kwamba ni mtu mwenye furaha. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa nakitamani kifanyike kikawa kimeshafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi namuona yule mzee kama mzee ambaye alikuwa anahitaji upendo sana sana na ameshaupata, na namshukuru Mungu kwa hilo. Sijapata nafasi ya kuonana naye. Bahati mbaya mimi nimekuwa busy sana na naamini yeye yuko busy sana kwa sasa hivi, kwa sababu namuona matukio yake. Anapiga mbanga nyingi sana sasa hivi. Kwa hiyo nadhani akitulia na mimi nikitulia, mimi nitamtafuta, nitaongea naye. Nadhani mimi naamini ana vitu ambavyo anaweza kaniongezea mimi na naweza nikatunga wimbo kutokana na story yake. Naamini ni mtu ambaye ni muhimu kwangu mimi sana. Nitamtafuta, lakini sio leo, sio kesho. Namwacha tulie na mimi niwe nimepunguza majukumu, lakini naamini iko siku nitamtafuta na naamini kuna jambo litafanyika baada ya kuongea naye. Lote la kuzungumza kwa wananchi na mashabiki wangu, nawapenda sana. Mmekuwa mkinisapoti tena kwa gharama zenu. Mimi nikisema kwa gharama zenu, mimi nilitokea kwenye shindano la Bongo Star Search. Shindano lile ilibidi upigiwe kura ili usogee mbele. Kura za Mtanzania, kura zako ndo leo zinanisimamisha hapa, ndo leo napata mpaka pongezi kwa makamu wa rais wa nchi yangu. Lakini chanzo cha haya yote ni wewe ambaye ulinipigia kura kwenye shindano la Bongo Star Search. Nakupenda na nakuheshimu na nakuahidi sitakuangusha.
Harakati za Bongo.